Amen, Bwana asifiwe.
Unajisikiaje leo ikiwa ni mwaka mmoja wa Ima kuweza kutimiza hiki ndoto ambayo ilikuwa ni kubwa kwake?
Kwanza Pastor Emmanuel au Pastor Mgaya au Pastor Masanja, watu wanamwona tu kama mwigizaji, lakini Mungu akitaka kuanza jambo ndani ya mtu anapanda mbegu. Watu wakiona mbegu hawajui kwamba mbegu ina shina ndani, ina mti ndani, ina matawi ndani na ina matunda. Lakini ukiona mbegu unaweza kuwaza ni mbegu tu, lakini kila mbegu ina mti uliokwama ndani yake, lakini lazima ipandwe ili majani yatokee, ili matawi yatokee. Mbegu hiyo lazima ikubali kwenda kwenye udongo. Ikikubali kwenda kwenye udongo, baadaye utaona majani, utaona shina, utaona matunda, utaona mizizi. Kwa hiyo Pastor Emmanuel alikuwa ni kama mbegu ambayo ndani yake kuna shina limekwama, ndani yake kuna mti umekwama, kuna matawi yamekwama. Alipokubali kupandwa, sasa amekuwa, na siku zijazo atakuwa huduma kubwa sana ambayo watu wengi na taifa la Tanzania litapata baraka kutoka kwake. Hivyo ndivyo ninavyoiona leo.
Tafsiri ya mwaka mmoja kwa Emmanuel Masanja kwako inampa nini na unaweza ukamwambia kitu gani?
Kitu kinachodumu huwa kinapimwa na wakati. Kuna wawili ambao ni hakimu wasiopendelea, Mungu na wakati. Mungu amekuwa pamoja naye, lakini pia wakati wa mwaka mzima umeprove kwamba huduma hii itaendelea. Asante sana.
Labda la mwisho tu, kwa vile Masanja ni mchekeshaji, wengi wamekuwa na tafsiri ambayo sio nzuri ya kuona kwamba hafai kuwa mchungaji. Unaweza kusemaje hilo?
Hakuna kazi ngumu duniani kama kuchekesha watu. Kazi nyingine zote ni rahisi, kumfanya mtu acheke ni kazi ngumu sana. Watu duniani wamejaa stress, wamejaa machungu, wamejaa magumu, wamejaa kuonewa. Kuwafanya watu wacheke wafurahi ni sehemu mojawapo ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kuchekesha ni vizuri, na aendelee na afanye kazi ya Mungu. Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa nafasi ya kuwa Feel Free Church. Jina lenyewe tu linaongea maelfu ya mambo. Na nilipoongea na Pastor Emmanuel nilimwambia kwamba isingewezekana kwa sababu kwanza wakati huu ni wakati wa bunge, alafu siku ya Jumapili ndio siku pekee yake ambayo ninakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jimbo, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya marafiki. Na bahati mbaya jana ikatokea kwamba Jumamosi bunge lilikuwa linaendelea asubuhi. Kwa hiyo ikaonekana isingewezekana kabisa. Lakini kwa namna ambavyo nampenda Emmanuel, nampenda sana kwa kweli, kusema kweli, nampenda sana sana sana. Nikasema lazima nitasqueeze muda ili nifike kwenye haya maadhimisho ya miaka ya mwaka mmoja wa huduma yake. Niseme maneno machache tu. Ufalme wa Mungu unafananishwa na mbegu ya haradali ambayo ni mbegu ndogo sana kuliko mbegu zote za shambani, lakini inapopandwa baadaye inakuwa mti mkubwa kuliko miti yote. Ndivyo kazi ya Mungu inavyoanza. Kazi ya Mungu inaanza kwenye ugumu, kwenye udumu, na inapoanza watu wengi wanaweza kucheka wakasema, what type of a church, Feel Free Church, what is it? Lakini Mungu anakwenda polepole, hatua kwa hatua, siku kwa siku. Mungu akiweka kitu ndani yako hakiwezi kushindwa, hata kama kingekuwa kimezungukwa na upinzani kiasi gani. When God begins something in you, he never fails, hashindwi. Nikupe mfano. Wakati wanafunzi walipokuwa katika Israeli, wanafunzi, ile sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wakamwombea kilema akapona, na upinzani ukawa mkubwa sana. Wakaambiwa wasiseme wala kufundisha kwa jina la Yesu. Na baadaye mtu mmoja akatokea anaitwa Gamalieli, ambaye alikuwa ni kati ya Mafarisayo. Akawaambia, waacheni watu hawa. Kumbukeni, alikuwepo Yuda Mgalilaya, alitokea, alikuwa na watu 400. Alipofariki watu wake wakaondoka. Akatokea mwingine Theuda, akawa na wafuasi wengi, lakini naye alipotoweka na watu wake wakatoweka. Angalieni mtakavyowatendea watu hawa, maana kama shauri lao halikutoka kwa Mungu basi litatoweka, lakini kama limetoka kwa Mungu hamwezi kushindana Mungu. Kwa hiyo proof ya huduma kwamba imetoka kwa Mungu inakuwepo kwenye vizazi baada ya vizazi, hata kama ikianza kama kidogo sana, kama mbegu ndogo sana, but it will be there in the coming generation. Na kule kutimiza mwaka mmoja hii huduma inatuashiria kwamba huduma hii itakuwepo kizazi baada ya kizazi. Sasa, today there are members of this church and there are people who just came to cheer up the church. Kuna watu ambao ni washiriki wa kanisa hili Na watu ambao wamekuja kwa ajili ya kushangilia kanisa hili. Niongee na washiriki wa kanisa hili. Mungu akitaka kuongoza taifa huwa anaanza na mtu. Taasisi zote zinaanza na mtu, baadaye zinageuka kuwa taasisi. Ndio maana unaona Bill Gates Foundation, unaona Fulani Foundation, Melinda Foundation, anaanza mtu, baadaye mtu anageuka kuwa taasisi. Ndio maana tuna baba wa taifa. Taifa lilianza na mtu, baadaye likawa Tanzania. Ni bahati mbaya tu kwamba kwenye mila za Kiafrika tunaheshimu kinachotoka Ulaya. Kikitoka Ulaya tunakiona kama standard ya vitu, na ndio maana tumepoteza vitu vingi by thinking kinachotoka Ulaya ni bora kuliko tulicho nacho. Lakini katikati yetu Mungu anaweza kuinua watu wa ajabu. Mfano, unamwona Martin Luther, alikuwa ni mtu wa kawaida tu aliyekuwa padiri wa Kikatoliki. Mungu akaweka kitu ndani yake. Wafuasi wake waliomfuata wote wanaitwa Walutheran. Jina lake Martin Luther, ni mtu, ni binadamu. Unamuona watu wa Moravin, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Morovin, akapewa na Mungu kitu, waliomfuata wakaitwa Moravian. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa RNG White, akapewa na Mungu kitu, waliomfuata wanaitwa Wasabato. Alikuwepo mtu anaitwa John Joseph Semui, akapewa kitu na Mungu, waliomfuata kwenye mwaka 1905 ndio wanaitwa Wapentekoste leo. Kwa hiyo taasisi inaanza na mtu. Ukimdharau mtu, umedharau future ya taasisi kubwa ambayo ingegeuza nchi. Kwa hiyo usimuone Masanja ukamuona kama mtu wa kawaida. God begins with somebody. Na Mungu akiweka mbegu ndani ya mtu, ukiheshimu mbegu hiyo, umemheshimu Mungu aliyeweka kitu ndani ya mtu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwa dakika chache sana, msapotini Emmanuel, mshikeni mkono, na mimi mwenyewe nitamshika mkono kabisa kabisa. Nilikuwa namuuliza hapo, unahitaji nini? Unahitaji mimi nikusaidie nini ili huduma yako iendelee mbele? Akasema anachohitaji. Nimemwambia akipata muda aje apekue pekue kwangu kule, anaweza ukipata anachohitaji. Ukisupport aliyeitwa na Bwana, umemsapoti Bwana na hatima yako inakuwa tofauti kabisa. Naomba niwashukuruni sana ndugu zangu. Nitatenga tena muda mwingine nikiwa na nafasi hiyo. Sio mara ya mwisho mimi kuja hapa, ni mara ya kwanza itakayofuatiwa na mara nyingi zaidi kuja hapa na kuwatia moyo na kusonga mbele. Kazi ya Pastor Emmanuel ni kazi ya Mungu na itadumu milele hata milele. Amen.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.